Unamzomea rais wa CAF mwenye mashindano yake. Hiyo yote haiwezi kukubalika katika uso wa dunia ambao nchi hii yenye amani na utulivu imefika hatua. Kuna ule jamaa ambaye yuko na mtoto na mke wake. Yule jamaa nimepata mawasiliano, kumbe jamaa ni Mzanzibari wa kule kule Mzanzibari. Yaani Mzanzibari yupo katika uwanja wake wa nyumbani, kodi yake ametoa pale. Mwakitalima kutoka Ubungo Konda anaenda kumpiga na kumdhalilisha mtu wa bara, anaenda kumdhalilisha mtu wa Zanzibari, na watu wamekaa kimya. Haiwezekani. Wakina Mandala wanatoka huku Dar es Salaam bara, wanaenda kuwazalisha Zanzibar nyumbani kwao, mbele ya mke wake mtu anapigwa na mwanae, watu wamekaa kimya. Alafu watu mnachekacheka tu na haya mambo ya kipuuzi. Ndio maana tukasema katika hili nimemwomba rais wangu Engineer Hersi, na ninaomba wanachama klabu ya Yanga wote kwa ujumla wetu, wote ambao mmetweza utu wenu na heshima yenu kama wazalendo wa nchi wote kwa ujumla, tuwasiliane tuweze kufanya jambo kubwa la kuponya makovu ambayo tumeyapata kwa ajili tu ya heshima ya CAF. Hiyo tutafanya. Hiyo mada tumemaliza hapo, tena nyingine.
Bana, kwenye kuelekea mbio za ubingwa imebakisha Simba Sports Club imebakisha michezo mitatu, na nyinyi pia ukiangalia kuna mchezo umebakisha ambao mmoja ni wenu dhidi ya Simba Sports Club. Na je, unaona katika mechi hizo zilizobaki, unaona Young African ikienda kufanya kitu katika mbio za ubingwa?
Jambo la kwanza natakiwa uelewe. Sisi sote tumezaliwa. Sisi sote tumeenda shule. Sisi sote ni binadamu. Unaelewa? Mungu amemtofautisha kati ya binadamu na kiumbe kingine kwa ajili kumpa akili. Unaelewa? Wewe una akili timamu. Sisi tumekubaliana katika mpira kuna sheria na kuna kanuni. Kanuni ambayo tumejitungia wenyewe. Wenyewe tumejitungia. Ni lazima tusimamie. Nataka nikuulize. Na hii narudia tena kuuliza. Tarehe 8 Machi kati ya Yanga na Simba ni nani akuja uwanjani? Kanuni zinasemaje? Kwa sababu kutokuja uwanjani ni jambo la kikanuni. Kanuni nasemaje timu ambayo haijafika uwanjani?
Adhabu stahiki.
Adhabu inastahili anyang'anywe pointi 15, umeelewa? Na kushushwa daraja. Ni kwa mujibu wa kanuni ambazo zipo.
Lakini Godi Yanga si mchezo.
Au mimi nakosea? Hiyo si kanuni. Hiyo si jambo la kikanuni. Timu isipofika uwanjani maana yake si jambo la kikanuni. Kwa maana yake nataka nikuulize, je, Simba amenyang'anywa pointi 15 ameshushwa daraja? Ndio tunarudi pale pale. Watu ambao tumepaswa kusimamia kanuni wameshindwa kusimamia kanuni. Ndio maana tukasema hizi ofisi za umma sio mali yenu, muondoke, kwa sababu kanuni na sheria zipo. Au mimi nakosea? Nakosea? Nataka nikuulize wewe. Timu ikivaa jezi tofauti katika hiyo mechi na katika pre-match wamekubaliana jezi fulani, anapigwa faini, apigwa faini. Si jambo la kikanuni umekubaliana, si ndio? Mtu ambaye hajafanya mazoezi, aliyemzuia mazoezi, kikanuni silipo jambo, adhabu yake sipo, adhabu yake si Simba walizuiliwa na Pamba, sio kufanya mazoezi, Pamba hawajapigwa faini, wanadai Yanga wazuia kufanya mazoezi, si ndio? Kwa maana yake mtu ambaye amemzuia faini haipo, ipo. Kwa nini bodi ya ligi haijatumia hiyo kanuni? Sikiza, sisi wote ni watu wazima, wote ni watu. Ndio maana nikakwambia kuna vitu vitatu muhimu duniani. Wa kwanza Mungu, wa pili wazazi, wa tatu ni Yanga Sports Club. Bila Yanga kuwa imara, leo hii singekuwa na dunda katika hizi za Tanzania. Ndio tumemwondoa mdongo mwekundu katika hizi hii. Ndio klabu pekee duniani, klabu pekee duniani iliyosaidia kupigania uhuru wa nchi yake. Hakuna klabu nyingine yoyote. Ndio maana tunaita ni tunu ya dunia. Baada ya kutoka Mungu kuna wazazi wanazungumza Yanga. Ukitafuta kuna klabu nyingine yoyote ambayo imesaidia kupigania uhuru wa nchi yake.
Wote wenyewe wanachukua milioni 100 100. Ndio maana tunaita tunu. Unanielewa? Hawa leo mnapumua kina Simba wanadunda mtaani kwa sababu ni mchango wa klabu ya Yanga kusaidia uhuru wa Tanganyika chini ya koloni. Klabu hiyo inadhulumiwa haki zake mbele ya watu wa kigeni. Vibaraka kikoloni katika nchi hii wana thamani kubwa kuliko wapigania uhuru wa nchi hii. Wewe unaona?
Mimi sijaona.
Ndio maana tunasema hawa wananchi wanaumizwa. Hawa wananchi wametozwa utu wao. Wenye mamlaka, vyombo, mpo mmekaa kimya. Shirikisho limekaa kimya.
Walitoa onyo mapema.
Sikiliza.
Sema kwamba mmewaingilia.
Sikiliza. Sikiliza, sikiliza.
Uli sio yenu.
Narudia tena. Hii yote kubaliana. Mechi ni ya CAF. Mechi ni ya nani?
Ya CAF.
Au mimi nakosea? Nakosea niko sawa? Sasa kama mechi ya CAF na kuingiaje wewe? Yaani mwenye mechi ni CAF na kuingiaje wewe?
Achezi je pale.
Sikiliza, haujajibu swali. Hii mechi ikopo ni ya Simba ya CAF?
Ya Simba.
Anasema haujajibu swali.
Simba si ndio mwenyeji wa mchezo.
Relax, relax. Wewe unasema ya Simba. Simba walisema uwanja wao ni upi? Benjamin Mkapa au Amani?
CAF.
Benjamin CAF akasema uwanja ni wapi?
Mkapa. Amani.
Kati ya Simba na CAF ni nani ambaye mwenye mechi? Kama CAF anasema ni Amani na Simba kaenda ni Amani, na yeye Simba anasema Benjamin Mkapa na mechi haijachezwa. Kati ya Simba na CAF nani mwenye mechi?
Bodi ya ligi ikikupangia kwamba.
Haujajibu swali. Wewe umesema mechi ya Simba, nimekupa swali mwandishi. Mbona unashindwa kutumia tu maarifa madogo? Wewe umesema mechi ya Simba. Tukasema kwa maneno yako si mechi ya Simba. Simba ametangaza mechi Benjamin Mkapa na amechukua viingilio vya watu, uongo kweli? Si ndio? CAF akasema uwanja ni wa Amani, uongo kweli? Nimekuuliza, kati anasema Benjamin Mkapa na ni Amani, mechi imefanyika wapi? Kwa maana yake ilikuwa ni mechi ya nani? Ya CAF. Yao wao wamechukua viingilio vya watu wa maibia hapa. Mechi haijafanyika. Wenye mechi yao CAF akasema ni Amani akaenda. Uongo kweli? Hiyo ni mechi ya CAF. Ndio maana logistics zote ni CAF walikuwa wanafanya, wanahodi yeye. Uongo kweli? Wewe ukisema eti hawaruhusiwi mechi ya CAF, ndio hiyo waandishi ambao mnatengeneza matabaka ambayo baadaye yanaleta shida. Kazi ya uandishi ni kazi muhimu sana. Kalamu zenu na maiki zenu mkitumia vibaya, mnaweza mkaribu amani ya nchi. Ni kama mwandishi anasema mechi ya Simba ni kuharibu amani ya nchi. Mechi ya CAF, mechi ya CAF watu wanapigwa. Ndio maana tukasema tumeandikia email CAF, tumewapa na hizo video, watu wamepigwa. Acha na hivyo, watu wenyewe security wa CAF akiongozwa na Mangungu walienda vyumbani na mwandishi wao wa habari. Ndio video sipo au tunakosea? Hatumsingizii mtu wala tumuonei. Huu ni mwaka 2025. Hatupaswi kusema uongo.
Oh.
Hatumuonei mtu wala hatumpendelei mtu. Mangungu una video yuko ndani mlangoni.
Aliingia.
Tunasema uongo? Mbona kuna shahidi? Kwenda kwa shahidi. Ili kama anasema uongo ni Mungu anipe adhabu mimi kwa kusema uongo. Lakini kama anasema ukweli, Mungu kubaliane. Huyu mwenye suti ni nani? Huyu mwenye suti Mungu. Hapa vyumbani ujumbe wa CAF, waamuzi wa CAF, security wa CAF wako kwenye chumba chake, wameenda kuvunja bila ruhusa ya CAF. Watu hawana aibu, hawajui kama watu ni wa CAF. Wameenda kuvunja na vyumbani. Baada ya kuwapiga mashabiki wa Yanga na kuwadhalilisha haikutosha,